بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut الإمام الحافظ أبي علي الحسن ابن عبد الله البغدادي المعروف ابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Endelea باب السكوت ولزوم البيوت. قال رحمه الله: وقال بعض الحكماء: الزمان لا عيب له ولا ذم، لأن الله تعالى يصرف أقداره فيه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: إيراد هذا الخبر عن بعض الحكماء هو من جميل صنع المؤلف رحمه الله تعالى، لأن فيما قبله ما هو منتقد كما سبق بيانه في عيب الزمان، فأورد هذا الأثر منبها على ذلك. مصنف kutaja habari hii kutokamana na baadhi ya watu wa hikma na ilmu ni katika jambo zuri alilolifanya rahimahullah, kwa sababu katika baadhi ya abiyat zilizotangulia maneno haya kuna beti ambazo zina makosa kama alivyozikosoa Sheikh hafidhahullah, kama ilivyotangulia kubainisha katika zile abiyat ambazo ndani yake kuna kutia aibu wakati. Kwa hivyo akaitaja hii athar ni kama kutanabahisha juu ya hilo. Qala ba'd al-hukama az-zamanu la 'ayba lahu wala dhamma fala yuttajahu ilayhi bil-'aybi wala bidh-dhamm. Kwa hivyo zama hazielekezewi aibu wala masimango, bimaana huwezi kuulaumu wakati. لأن الله تعالى يصرف أقداره فيه، وسباب حقيقة الله سبحانه وتعالى قدر yake huipitisha katika hizo zama. Bimaana anna الزمان لا يملك شيئا فلا يعاب ولا يمدح ولا يذم. Bimaana zama na wakati haumiliki chochote, kwa hivyo hautiwi aibu wala hausifiwi wala hausimangwi. Li'annahu muqallabun wala yamliku min amri at-taqallubi shay'a, kwa sababu ule wakati wapelekwa na wala haumiliki jambo la kubadilisha hali chochote. Wenyewe ule wakati Allah ndiye anaopeleka. Wa innamal amru biyadillahi azza wa jalla, amri yote katika mikono ya Allah azza wa jalla.
Alladhi yuqallibu ad-dahra kayfa yasha, anayopeleka na kugeuza hali za zama anavyotaka yeye. ولهذا لا يتجه للدهر بالحمد كما أنه أيضا لا يتجه إليه بالذنب. Kwa sababu hiyo zama hazielekezewi sifa zikasifiwa, kadhalika hazielekezewi yale makosa yanayofanyika kwa zama. ومر معنا في الأبيات التي ذكر قول الناظم فطورا شاكرا ما كان منه وطورا صابرا أرجو الخلاص. يعني هذا كله فيما يتعلق بمخاطبة الدهر. Yote yafungamana katika kuzungumza maneno kuelekezea wakati. Fahuwa la yamliku min al-amri shay'a, kwa hivyo zama hazimiliki chochote katika mambo yanayojiri katika zama kama zile. Fala yumdahu ala ma ja'ala Allah fi min khairin wala yudhammu ala ma ja'ala Allah azza wa jalla fihi min bala'in wa fitna. Kwa hivyo zama hazisifiwi kwa ile khairi ambayo Allah ameijalia ndani yake, wala hazisimangwi kwa kile alichokijalia Allah ndani ya zama katika mitihani na fitna na balaa. قال لأن الله تعالى يصرف أقداره فيه. وفي الحديث قال الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala sema, aniudhi mimi mwanadamu au tusi wakati mimi ndiyo wakati. Nini maana mimi ni wakati? Biyadi al-amru, katika mikono yangu ndiyo mambo yote hapo. Uqallibu al-layla wan-nahar, nageuza usiku na mchana. فهذه التقلبات في الليل والنهار والتقلبات في الأحوال هذه كلها أمور بقدر الله وقضائه عز وجل. Kwa haya mapinduko ya usiku na mchana na mabadiliko ya hali, haya mambo yote haya ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kuelekezea lawama kwa wakati. Wakati umekuwa mbaya, kwa sababu ule wakati hauna uwezo wa kugeuza hali hizo. Anayefanya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anshada naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana وقد نهج الزمان بغير جرم ولو نطق الزمان به هجانا ديانتنا التخادع والترائي فنحن له نخادع من يرانا. قال وفي المعنى نفسه أورد هذه الأبيات. Katika maana yale maneno huko nyuma ya wale baadhi الحكماء akataja hizi beti, naibu zamanana walaibu fina, yani kaanna al-insana عندما يعيب الزمان يريد بذلك كأنه يخلي مسؤوليته. Ni kana kwamba mwanadamu anapotia aibu katika zama ataka kujinasua yeye kutokamana na masuhulia ambayo anayo katika kufanya yale maovu anayoyafanya. Wazamanu la yamliku shay'an lakin anta 'abdun mas'ulun amama Allah 'azza wa jalla. Zama hazimiliki chochote, lakini wewe ni mja ambaye utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa matlubun minka al-ubudiyya lillahi 'azza wa jalla, kinachotakwa kwako wewe ni kumwabudu Allah azza wa jalla kaifa ma kanat al-hal, katika hali zote.
Wamwabudu vipi Allah katika hali ya dhiki? In kanat shidda laha ubudiyya, ikiwa hali ni ya shida na dhiki, kuna ibada wajikaribisha nayo na Allah. Ni ipi? Ya subra. Kuwa na subra katika ile shida ni ubudiyya ambayo watakikana uwe nayo wakati wa shida. Wa in kanat rakhaan laha ubudiyya, na ikiwa ni wakati wa mambo ya kufurahisha nafsi na mambo ambayo nafsi yatulizana nayo, pia kuna ubudiyya ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat fitna laha ubudiyya, na fitna pia ina ubudiyya. Na haya tunayoyasoma hapa ndio ubudiyya wakati anapokuwa mtu katika nini? Fitna, kunyamaza, kulazimu nyumba yake, hizi ni ibada ambazo zafungamana nini? Na fitna. Wa anta fi dar imtihanin bi anwa'in min al-imtihanat, fahamu tu uko katika nyumba ya mitihani hii dunia, uko katika hali hizi zinazobadilika, na katika kila hali una ubudiyya ambayo watakikana uwe nayo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa ta'budu Allah azza wa jalla fi kulli hal, vipi utamwabudu Allah katika hali zako zote? Kaifa talja'u ila Allah azza wa jalla, vipi utaegemea kwa Allah azza wa jalla? فكثير من الناس ينشغل بعيب الزمان عن عيب نفسه والعيب فيه هو. Wengi katika watu leo utaona wajishughulisha na kutia aibu na dosari zama na wakati, wakati yeye ndiyo aibu ya ule wakati. Katika ule wakati ni yeye ndiyo aibu. Walmalamatu walmuhasabatu alayhi, na lawama na muhasaba alikuwa takikana ajihesabu yeye, sio zama. Fayambaghi an ya'mala ala salahi nafsihi kayfa ma kana az-zaman, kinachompasa ni kuwa yeye afanye bidii kuitengeneza nafsi yake vile utakavyokuwa wakati. Wayanzuru ubudiyatahu almatlubata minhu fi alhali allati huwa alaiha, na atizame ile ubudiyya inayotakikana kutoka kwake yeye katika hali aliyonayo. Fayuhaqiqu tilka alubudiyata sabiran muhtasiba, awe atahakiki ile ubudiyya, ibada anayotakikana kuwa nayo katika hali anayokuwa nayo, huku akiwa na subra na kutarajia malipo kwa Allah azza wa jalla. قال وما لزماننا عيب سوانا، أي أن العيب فينا نحن أهل الزمان لا الزمان نفسه. Aibu iko kwetu sisi watu wa hizi zama, sio zama. وقد نهج الزمان بغير جرم، وقد تستعمل تارة للتكثير وتارة للتقليل وتارة للتحقيق. Wakati mwingine yatumika litakthir, kutaja jambo ambalo kwa wingi latokea kwa mfano, na wakati mwingine litaqlil, kama qad yajudu albakhilu, huenda akafanya ukarimu aliyebakhili. Hii ni sana ama ni chache? Ni chache. Wataratan litahqiq, kuhakiki lile jambo, kama qad qamat as-salah, uhakika ile swala tayari imesimama. وهنا استعمالها للنوع الثالث للتحقيق، hapa imetumika للتحقيق. وقد نهج الزمان بغير جرم، لأن من يهجو الزمان هو في الحقيقة هجاه من غير جرم، ما يملك شيئا حتى يذم أو يهجى. Kwa sababu anayesimanga wakati kwa uhakika ameufanyia hija, na hija ni mashairi ya masimango na maneno ya kuponda wakati na kuponda kitu. Waweza kumponda mtu, waweza kumponda kadha, kumsimanga kadha, hija. Kwa hiyo ukawa wasimanga ule wakati ambao hauna makosa, haumiliki chochote, mpaka uwe utasimangwa na kutungiwa mashairi ya kuuzoma. وقد نهج الزمان بغير جرم ولو نطق الزمان به هجانا. وهذا في معنى الذي قبله، وما لزماننا عيب سوانا. العيب الذي تذمونني فيه هو عيبكم أنتم. Zama Zingelikuwa zaweza kuzungumza, pale mwanadamu anapozitupia lawama angesimama akasema, zama wewe fanya adabu, hizo aibu unazonasibishia nazo ni wewe, wala si mtu mwingine. Kwani nani anayefanya uovu kama si nyinyi? Nani anayefanya zile dhambi kama si nyinyi? Nyinyi ndio mnaofanya. Kisha kwa nini mnasibisha uovu wenu? Kwa nini? Kwa wakati, ili mpate kujinasua kutokamana na lawama. Na wala ukweli wa mambo hamwezi kujinasua katika lawama, nyie ndiye mtakayeulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yubayinu hala ba'd min an-nas, kisha hapa abainisha hali ya baadhi ya watu, sema diyanatuna at-takhadu' wat-tarai. At-takhadu' yakhda'u ba'duna ba'dha, wat-tarai ay kullun yuri min nafsihi lil-akhari salahan. At-takhadu' ni kule baadhi ya wetu kwa wengine kuhadaiana na kudanganyana, ndio imebakia hiyo. Watu wamekuwa waongo, dini yao ni uongo tu, wadanganyana baadhi ya wao kwa wao. Watarai, yani kila mmoja amuonyesha mwenzake nafsi yake kuwa yeye ni mwema. Atarai bil a'mali wa bid-diyana walakin fihi ma fihi min al-inhilal wal fasad, ajionyesha tu kwa amali na kuwa yeye ni mtu wa dini, lakini ukweli wa mambo ana uovu mkubwa sana ndani ya nafsi yake, ajijua mwenyewe, lakini ataka aonekane riaa mbele za watu kuwa ni fulani na huyo mfulani. Walakinahu idha laqiya an-nasa akhadha yurihim min nafsihi salahan wa adaban, akiwaona watu utamuona ajionyesha kuwa yeye ana adabu, ni mwema, lakini ukweli wa mambo ni takhadu na tarai, ni hadatu wa wahadaa watu na riaa nyingi, wala si mkweli. فنحن له نخادع من يرانا، أي للزمان الذي نعيشه ونحياه فنخادع من يرانا. Katika hizi zama ambazo twaishi na uhai Allah aliyotupa, tumekaa kazi yetu ni kuwahadaa wale wanaotuona, kuwahadaa tu. Kama mtu malengo yake makubwa ni kujionyesha tu, wala hana malengo yoyote isipokuwa aonekane. Sallallahu alafiyatu wassalam. قال وأنشد أيضا: أرى حللا تصان على رجال وأعراضا تذل فلا تصان، يقولون الزمان به فساد وهم فسدوا وما فسد الزمان. الله أكبر. Hizi beti mbili ambazo amemalizia المصنف رحمه الله تعالى ni bait muhimu sana, kama atakavyotaja الشيخ حفظه الله تعالى. هذان البيتان مهمان جدا وفي معانيهما قوة، ولا سيما الأول. Beti hizi mbili ni muhimu sana, na katika maana yake na maana yenye nguvu sana, haswa sema katika ubeti wa kwanza. يقول فيه الناظم: أرى حللا تصان على رجال، والمراد بالحلل الثياب، فيعتني الرجال بها نظافة وحبكا، kuzipanga vizuri, وترتيبا، kapanga nguo zake vizuri kabisa, وصيانة, na kuzihifadhi. Yani المراد بالحلل الثياب, nguo. Ikawa utamuona mwanamume ameshughulikia nguo zake ni safi, amezipanga vizuri, Amezihifadhi, min an yasila ilayha shay'un min alqadhar, isije zikaingia uchafu au aladha, muhafadhatan ala naqaiha, achunga ule usafi wa nguo yake. Wa a'radan tudhallu fala tusanu, أن يكون هذا الذي يعتني بثيابه ولا يبالي بأعراض المسلمين وقيعة وهتكا. Huyu anayejishughulisha na kutengeneza nguo zake na kuzihifadhi nguo zake hajali heshima za Waislamu, kuwasimanga heshima ya Waislamu wenzake. Ingawa mara nyingi tukiyazungumza haya, hapa ndipo wanapoteleza ahlul bid'ah, hizbiyun na wengineo, kuwa wao jambo la aljarh wa ta'dil waliweka katika safu hii. Hapa haikusudiwi hayo, yale ingia katika nasiha na al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Hapa kinachokusudiwa ni wale wasengenyaji, amzungumza mwenzake, wala hakuna faida yoyote katika lile jambo. Amekaa umuona yule ashakushiwa yule, ndio maana siku hizi kanzu zake zimekuwa hivi. Angalia, alikuwa na gari, sasa adaiwa yule yule. Maneno haya ya kipuzi kipuzi haya ya kusengenyana na kufanya namima na nini, mambo ya kijinga haya yasiyofaa. Wa hadhihi musibatun, wallahi ni msiba mkubwa. An tablugha alhalu an yakuna thawbuhu alladhi an qaribin yabla ويلقيه ويستبدله بآخر أهم عنده وأولى من عرض أخيه المسلم. Jambo la msiba sana, iwe hali ya nguo yako ambayo itakuwa kuukuu baada ya muda mchache na utaitupa na kubadilisha uchukue nyingine, kwako wewe imekuwa ni muhimu na aula kuliko heshima ya ndugu yako Muislamu, kuliko ardhi ya ndugu yako Muislamu. قد بلغ الأمر هذا المبلغ أن كان ثوبه الذي هو قطعة من قماش أهم عنده من عرض أخيه، فيعتني بثوبه عناية دقيقة ولا يبالي بأن يدنس عرض أخيه. أبلغ الأمر به أن هذا الثوب أولى عنده من عرض أخيه. Yani imefikia hali nguo ambayo ni kipande cha kitambara ni muhimu kwake yeye kuliko ardhi ya ndugu yake Muislamu, akawa aishughulikia nguo yake sana tena, wala hajali kuchafua heshima ya ndugu yake Muislamu. Je, imefika amri ikawa nguo ni bora zaidi kuliko ardhi ya Muislamu, ardhi ya ndugu yako. Yaquluna az-zamanu bihi fasadun wa hum fasadu wa ma fasada az-zaman. Yani kathiran min an-nas عندما يلام على أخطائه وعلى سوء تصرفاته يجعل اللوم على الزمن. Wengi katika watu wako namna hiyo, akilaumiwa kwa makosa yake anayoyafanya na kufanya mambo vibaya vibaya ovyo ovyo, ile lawama aigeuza kwa zama. Tutafanyaje bana, ndio wakati ulivyo bana, watu wamekuwa hivyo bana, na sisi tutafanyaje? La, يقول هذا هو الزمن وهذا الوقت نحن هكذا وجدنا فيه وهذا خطأ كما سبق. Sema ni ule wakati bwana, tutafanyaje sisi tuwapata watu wako hivi. La, makosa. Si zama, ni wewe. Ukiwa muovu ni wewe ndiyo muovu. Zile zama hazina makosa yoyote, ni nyinyi ndio mnaofanya amal katika zile zama mnazozilaumu, ambao ni makosa kulaumu zile zama kwa sababu hazina uwezo wa kufanya chochote. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.